Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Mchezo umemalizika, mnapata ushindi wa bao 3-0. Pengine ulitegemea aina hii ya matokeo kwa asilimia ngapi?
Yes, nilitegemea kwa sababu kila mmoja alijua ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao tukipata matokeo mazuri tunakwenda kukaa kileleni pale kwenye ligi NBC. Kwa hiyo nitegemea kwa namna ambavyo mechi ilivyoandaliwa, namna ambavyo timu ilivyoandaliwa, namna ambavyo mashabiki tulivyojiandaa 100% nilijua kwamba nakuja KMC, nakuja kushuhudia timu yangu, nakuja kupambana na kupata matokeo.
Shikaji. Sawa sawa, Mpanzu anafunga goli lake la kwanza akiwa na Simba, lakini pia Chasambi naye baada ya kufunga ni kama akaomba radhi wana Simba. Kwa namna gani imekuwa bora sana hizi moments?
Nilikuwa namsikiliza King Faida hapa anasema nani kafunga la pili Chasambi huyo.
Tatu.
La tatu, la pili.
La tatu.
La tatu Chasambi huyo. Nani kaua? Ni kijana ambaye ana talent kubwa. Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba wanampigia makofi muda wote, wanamshangilia muda wote ili kumuona namna ambavyo tunampa support kwa kile ambacho kilitokea mechi ya nyuma iliyopita. Sisi kama wana Simba tunashukuru, ni kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, amepambana na ameweza kufunga goli, amesaidia timu kupata point 3, tunashukuru.
Mpanzu goli la kwanza pengine alianza kutoa assist, kilichobakia ilikuwa ni goli. Leo anafunga goli la kwanza.
Mmoja katika wachezaji bora unaozungumzia mawinga bora kwenye Afrika Mashariki na Kati, tunamtaja Elie Mpanzu. Shida baadhi ya Watanzania tuna viherehere vya haraka sana. Kujiona Wapemba wanatumia kauli moja wanasema wanawaka. Lakini mimi najua Mpanzu ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika klabu ya Simba na naamini uwezo wake ndio kwanza kwa katika asilimia 37 mpaka 38. Naamini kwamba akirudi katika standard yake kuna mazuri na makubwa zaidi atafanya kwenye klabu yetu.
Kwa namna gani mlimisi kurudi kileleni?
Ya, tumefurahi sana. Sisi tulijua pale kileleni lazima turudi kwa sababu najua mgonjwa wa pumu siku zote hawezi kukaa kwenye baridi. Kwa hiyo mgonjwa wa pumu alikaa pale juu, tumemjua kwa matatizo aliyokuwa nayo, hawezi kukaa baridi kule kali, anatakiwa akae mtu ambaye mwenye afya zake alitimia. Kwa hiyo mwenye afya zake amerudi, tumekaa pale juu, wagonjwa wa pumu wameteremka chini, waendelee na maisha yao.
Unaamini mtakaa kileleni kwa muda gani?
Yes, tunakaa kileleni muda wote mpaka ligi NBC inapokwenda kuisha, kwa sababu lengo, nia na madhumuni kuona Simba mwaka huu tunakuwa nini? Mabingwa wa NBC. Nafikiri performance ya timu, kila mmoja anaona namna ambavyo timu inavyofanyaje, inavyocheza. Kimsingi mwaka huu iwe isiwe, ubaya ubwela, tuendelea kufanya kazi, tutakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Ni kweli mnacheza mechi zao?
Hapana. Sisi tunacheza mechi zetu hapa, tumeshinda goli 3 dhidi ya Prison ya Mbeya.
Na yanayozungumzwa kwamba pengine umakini mmehamishia kwenye mechi zao yana usahihi?
Kinachozungumzwa wamesahau keki. Hiki waandishi ndio ulizeni. Sio wanazungumza mengine. Wamesahau keki jana katika uwanja wa Meja Semulu, Meja nini mnaita?
Jenerali.
Jenerali. Wamesahau. Lakini sisi hatuna sababu ya kugusa mechi za mtu. Sisi tunapambana na mechi zetu. Isipokuwa sisi ni watu ambao tunajitambua, tunajua mzunguko wa pili ligi itakuwa ngumu zaidi. Leo hii mechi tumejua itakuwa ngumu. Unaona muda wote wamekuja Prison, wao kazi yao ni kuzuia tu. Kwa sababu najua hivi sasa wako chini, walikuwa wanapambana kuona namna ambavyo wanapata pointi, wanasogea juu. Sisi tunaendelea kukaza, tunaendelea kupambana. Inshallah mimi naamini malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Okay. Sare yao ambayo jana wameipata kwa namna gani imewarudishia matumaini kwa asilimia kubwa sana Simba kuwa machampioni?
Mimi binafsi sio sare tu. Mimi najua anafungwa mechi mbili zijazo mbele. Na Simba tunakwenda kuchukua ubingwa kwa pointi 7.
Haishi pa
Waandishi iwekeni. Kwanza 3 tunawadai wanazo. Alafu kuna mtoto anakwenda kufanya kazi anapiga 3. Inakuwa ngapi hiyo? 6 na moja ya jana.
7.
Tunakwenda kuchukua ubingwa tukiongoza na pointi 7.
Inaweza kuwa rahisi.
Ni rahisi. Sisi tuna timu moja. Ukitaka kujua waandishi semeni ukweli. Kwenye ligi ya mwaka jana imeisha, Simba tumeshika nafasi ya ngapi? Ya 3. Tumekwenda kushiriki katika kombe la shirikisho. Kwenye timu 4 zilizokwenda zimebaki timu ngapi?
Moja.
Moja. Ipi? Maana yake unapokwenda kuzungumza Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inashiriki katika mashindano ya kimataifa ni moja, Simba Sports. Tumefika pale si kwa kupiga kula kusema tuamke asubuhi tupange foleni. Tumefika pale kwa sababu ya uwezo wa kupambana na uwezo mkubwa wa timu yetu. Kwa hiyo tunachozungumza tuna hakika nacho, na ndio maana sisi wengine tutaendelea kusupport timu, iwe mchana iwe usiku, iwe na mvua iwe na jua, ili malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kutimia.
Kama unawatisha sasa.
Siwatishi wao, wanajua saizi viloo vinapiga pu pu pu. Huo ndio ubaya ubwela shehe, huo ndio ubaya ubwela. Wale bila ya michezo yao ile ambao sio walisema kuna watu wamempigia simu goalkeeper anataka kumsajili wamfungi mtu.
Wale akina nani?
Hey, wale nyuma mwiko. Jana wanapiga simu tu, wanatuma voice, tutakusajili. Dirisha la usajili limefungwa, mtamsajili nyinyi muda gani? Acheni kupita njia za panya hizi.
Dirisha kubwa. Dirisha kubwa.
Bado shehe, ndo kwanza ligi ya sasa hivi mechi ya pili.
Walifanya kwa mtoto akababaika akawaachia goli 5. Unajua hilo?
Lakini wanasema wanasubiri nguvu mpya ya Ikangalombo, winga wao mpya.
Wanasubiri lini?
Akianza kucheza.
Shehe Makonde akashasema chuma kikoli moto hiki shehe. Wewe unasubiri wakati mziki watu wanaendelea shehe. Watu wa kileleni pale wametulia. Afya njema, afya nzuri. Bahati mbaya wenzetu wale nimesema mapema, ukiwa na ugonjwa wa pumu huwezi kukaa juu ya mlima shehe, lazima ushuke.
Maneno magumu haya.
Wale wanaume tumekaa pale juu sasa hivi. Hatuna wasiwasi. Nani kafunga la tatu Chasambi huyo? Nani kafunga la tatu? Nenda kawaambie tunaandaa utaratibu, mwanasheria ameshapatikana. Tunawapeleka mahakamani, umechangisha pesa za Chasambi hawajampa. Nyinyi waandishi mashahidi. Tunadai. Na wamesema wenyewe na pesa wamechangisha. Nchi inaendeshwa kwa sheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Tunatoa siku 7 kwa msemaji wao walete pesa za Chasambi. Bila hivyo tunatangaza wamedhulumu, wameiba, tutapeleka mahakamani.
Wewe unaamini wameshachanga tayari? Unaamini wameshachangia?
Wamechanga shehe, sio wamesema? Hawakusema.
Sema.
Mbona mnataka kuwatetea waandishi? Hawakusema. Tena amesema msemaji wao, akisema msemaji kwa mujibu wa taratibu za sheria Yanga imefanyaje?
Nimezungumza.
Tunawadai.
Ujumbe umefika. Na mimi nikushukuru.
Nami niwashukuru sana waandishi. Hongereni sana.